Sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, asanteni sana, asante Sister Vicky kwa maombi, asanteni wamama wote kwa maombi, Mungu awabariki.
Amen.
Karibuni tena leo kwenye kipindi chetu ambacho tutafanya Matendo ya Mitume 12, kuanzia verse 1 mpaka 11. Naomba niombe tu kidogo. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristu wa Nazareth, nasema asante kwa wakati huu Bwana, katika jina la Yesu Kristu. Naomba neema yako Bwana endelee kuwa nasi. Naomba Roho Mtakatifu aka take over, akatuhudumie Bwana kama ulivyokusudia Baba wa mbinguni, na mapenzi yako yaendelee kutimia Baba yetu wa mbinguni. Na achilia damu ya Yesu katika akili zetu tukapate kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Na kwa hiyo karibuni sana sana sana, kama nilivyosema Matendo 12:1 mpaka 4, lakini nimegawanyisha tu kwa sehemu mbili. Nimegawanyisha kwa sehemu ya kwanza na ya pili leo, mstari wa kwanza mpaka wa tano, alafu tutafanya mstari wa sita mpaka wa 11. Kwa hiyo tutaanza kwa kusoma, alafu tutaendelea kuchambua kama kawaida yetu tunavyofanya. Karibuni sana. Karibu Sister Joyce, naomba nisaidie kusoma mstari wa kwanza mpaka wa tano.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Wakati huu Mfalme Herode aliwatesa vikali baadhi ya waamini katika kanisa. Akaamuru Yakobo ndugu yake Yohana auawe kwa upanga. Alipoona kuwa kitendo hicho kimewapendeza Wayahudi, akaamuru
Sorry. Sijui kwa nini anisumbua. Sorry.
Alipoona kuwa kitendo hicho kimewapendeza Wayahudi, akaamuru Petro akamatwe. Hii ilitokea wakati wa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Baada ya kumkamata Petro, walimweka jela chini ya ulinzi wa vikundi vinne vya askari, kila kikundi kikiwa na askari wanne. Herode alikuwa amepanga kumtoa Petro mbele ya Wayahudi baada ya Pasaka. Kwa hiyo Petro akawekwa gerezani, lakini kanisa lilikuwa likimwombea kwa Mungu kwa bidii. Amen.
Amen. Asante sana Sister Joyce. Karibu moderator.
Asante, barikiwa sana Sister Joyce, barikiwa na Sister Pam pia. Karibuni wote watumishi kwa ajili ya kuchangia. Naomba tu niweke rules kwa dakika moja tu. Unyoshe mkono, tutakuita on first come first served. Na pia kama mchangiaji wa kwanza akiwa ameshasema neno, basi jitahidi wewe usilirudie ili kuweza kukomboa wakati, tumpe mwalimu muda kidogo. Basi karibu kwa yote ambaye yuko tayari. Niko tayari kupokea. Karibuni. Sioni mkono. Kuna mkono wa kwanza. Sister Rebecca, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Amen. Karibu.
Amen. Amen. Mchango wangu mimi uko katika mambo mawili makubwa. La kwanza tunaona kwamba Mfalme Herode anaamua kunyoosha mkono wake na kumuua Yakobo ambaye ni ndugu yake Yohana, na tunamkumbuka huyu Yakobo katika kitabu cha Mathayo tuliyosoma Mathayo. Tunakumbuka kuna wakati mama yao alienda kwa Bwana Yesu kuwaombea hawa wapate kukaa upande wa kuume wa Mungu uko mbinguni, au upande wa kuume wa Bwana Yesu huko mbinguni. Bwana Yesu akasema, je, wataweza kukinywea kikombe ambacho mimi nakinywea? Tunaona. Kwa hiyo namshangaa Mungu kwa sababu leo kuna mdada mmoja, wengi nadhani mnamjua, Sarah Christian alikuwa anazungumzia hili swala. Alikuwa anazungumzia kwamba tuwe waangalifu kwenye maombi yetu wakati, kwa sababu tumeambiwa ask and it shall be given. Ndio pale unaposema Mungu, naomba unisaidie niwe nini, sijui, unaweza ukasema kitu chochote maybe, lakini Mungu anaweza kukupitisha ili uwe kile kitu ambacho unataka kuwa. Kama huyu alitaka ile glory ya kuwa kulia kwa Bwana Yesu, ina maana lazima ufe kifo ambacho kitakusababishia upokee hiyo glory. Ingawaje Bwana Yesu alimwambia mhakikishie, lakini hiyo ni mifano tu kwamba hata sisi katika maisha yetu unaweza ukasema mimi naomba Mungu uniponde ponde. Mungu katika kukuponda atakuletea mambo ambayo yatakupondesha kweli. Kwa hiyo tuwe, sio kwamba tuwe yani nisemeje sijui, tuwe na huo uelewa kwamba Mungu anasikia maombi na kila tunachokiomba Mungu anakifanya, na tujue kwamba kuna majibu yake sio saa nyingine vile ambavyo tumeomba.
Wewe unaomba utukufu, lakini huwezi kwenda kwenye utukufu mpaka upindwe kidogo unani. Lakini kingine ambacho nataka kukiongelea, yapo mambo mengi katika hii mistari mitano, kwa sababu ya muda na kuachia wengine waongee, inabidi kutumia hekima. Kwa hiyo hapa kuna kingine ambacho nimekiona ni kunyamaza. Tumeona alipouawa James, kanisa lilinyamaza, tuoni kwamba liliomba. Na hiki ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Hata sisi tunaweza kupita kwenye sehemu ambapo tunapita vitu vingi alafu tumenyamaza. Katika ulimwengu wa roho unaponyamaza ni kwamba umekubaliana na hali. Kwa hiyo shetani anaendelea tena kufanya vingine, kwa sababu tunaona huyu Herode akasema ilipompendeza, alivyoona kwamba imewapendeza Wayahudi, let me now nimfanye na Petro naye nimuue. Lakini tunaona kanisa likaomba, tena sio kuomba tu, imeomba kwa bidii, na bidii inahitajika kwenye maombi, kwa sababu ukienda kwenye kitabu cha Yakobo, Yakobo anaandika, anasema nani, Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii. Yaani kuna tofauti katika bidii ya maombi. Unaweza ukaomba kwa ili mradi naomba ile Baba katika jina la Yesu, yani unaomba kama ni tunasema labda kisistadu fulani hivi, yani bado unapendeza, huja nani, lakini kuna hii bidii ambao waliiona wakaona alafu huyu ndio chief apostle ana nani. Kwa hiyo wakashuka wakaenda wakamtafuta Mungu, tutaona huko mbele kinachotokea. Lakini na sisi tujifunze hivyo hivyo hata kwenye kanisa au tunaposikia kama sasa hivi kuna mambo mengi yanatokea ulimwenguni, mengi mengi. Kuna watu, kanisa linapita kwenye persecution in many countries. We pray for them, au mpaka tunasubiri ije kwetu? Kwa sababu labda wao walivyoona ni James, it's just James. Waliposikia ni Peter, wakaona aha, now Peter ndio chief. Akitoka Peter atakuja nani? Yohana. Akija Yohana nitakuja mimi. Then they went. Lakini tusisubiri mpaka kitu kiwe personal to us for us to pray. Let us pray because huu ni mwili wa Kristo, na Bwana anasema anaupenda mwili wake. Na tunavyopenda mwili wetu. Kidole kinavyoumia, kichwa kinaumia ambaye ni Kristo. Mungu atusaidie. Amen.
Amen, amen. Barikiwa mtumishi. Karibu Sister Jane.
Okay, mimi nitaongelea pointi chache tu hapo. Kuna hii mimi niliposoma panapo majira ndio ilipoanza mimi hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuongelea tu kwenye majira, tuna majira ambayo yamebeba mabaya na kuna majira yamebeba mazuri. Na hapa ukiona kwa Herode ni majira ambayo kwake yeye amebeba ubaya. Kwa hiyo nasi tuwe waangalifu katika majira yetu. Na majira yako katika sehemu nyingi imegawanyika. Kwa sababu nikiongelea katika majira yamekuwa yani katika sehemu yani kubwa sana. Cha msingi tu tutambue tunapopita kwenye majira. Umeona, nikisema majira labda niwape mfano. Majira inaweza ikaendana na nyakati. Kuna familia ambayo kuna majira fulani yakifika watu fulani wanakufa. Kila hayo majira yakifika watu wanakufa. Umeona? Na kuna mwingine tu anakwambia kila majira fulani kuna neema inamtokea. Kwa hiyo tujijue tunapokutana na majira mazuri ni wapi tusimame, tunapokutana na majira mabaya ni wapi tusimame. Na sitaweza kuongelea sana, lakini katika majira haya mabaya ambao Sister Rebecca tayari kaongea kuhusu kwenye kuomba. Kwa hiyo hilo nilitaka niongelee. Alafu ninakuja swala la gereza. Hapa nimeongelea gereza. Kwa hiyo tunajua gereza inaendana na kifungo. Kuna Isaya, hii Isaya 43 kwamba watu wangu wako magerezani, mashimoni na nini, hamna mtu asemaye hapana. Umeona? Sasa tunajua tunapokuwa tunakuwa kwenye magereza most of the time, lakini tunajua ni kitu gani ambacho tunaweza kikatutoa tukiwa kwamba magerezani. Na gerezani maana yake ni kifungo au kufungwa. Sasa kuna watu yani tunakuwa tuna vifungo tu, lakini sasa tunapogundua kama tuna kifungo hichi tu, yani tukumbuke tu hichi kitu tunachokipitia is not normal, hichi ni kifungo. Kwa hiyo tunapotaka kutoka kwenye kile kifungo ni nini? Tunaambiwa kuna vitu vingine Yesu alisema hatuwezi kutoka kwa kusali, kwa kuomba au kwa kufunga. Kwa hiyo hapo lazima tupambane na kutoka kwenye nini? Kwenye hivyo vifungo au kwenye hiyo magereza. Unaona, alafu nataka nimalizie tu hapa mstari wa 5. Sitaweza kuongelea sana kwenye kanisa lisha nani kumwomba Mungu tayari. Na nachotaka tu kusema kwamba unapokuwa tunakuwa tumefungwa, tukumbuke tu kwamba tunakuwa kuna walinzi. Kwa mfano kwenye kifungo, nataka niongelee kwenye hivi vitu ambavyo tumetoka vya asili. Vile vifungo vipo na wale wasimamizi wa kutulinda wapo.
Umeona eh? Ndio maana utakuta mtu anataka kufanya jambo fulani la Mungu anakuwa anashtua. Anataka kutoa sadaka, sadaka inapotea. Anataka kufanya hivi, hao ni walinzi. Kwa hiyo tusimwangalie tu Petro ambao ni walinzi wa katika damu na nyama. Bado hata sisi bado kuna vile vifungo vya asili, ile tulikotoka kwenye asili, bado wale walinzi wapo na bado wanasimama. Utakuta ulinzi unasimamishwa na ulevi, uzinzi, wengine majoka, vitu kama vile. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu, na tuendelee kujifunza neno la Mungu, litatusaidia tutoke kwenye hivyo vifungo. Inaweza isiwe mimi na wewe, lakini kuna mtu tunapopata maarifa kama haya tunaweza kusaidiana kwenda kutoa watu kwenye vifungo, au kama katika hiyo Isaya ilivyosema kwamba kuna watu wangu wako mashimoni na magerezani, hakuna mtu asemaye hapana, wala hakuna mtu anayesema rejesha. Kwa hiyo tunapopata maarifa kama haya, na Mungu atatusaidia, tutafanya kazi ya Bwana, weza kwenye familia, kwa watoto wetu, au sehemu yoyote, platform yoyote ile. Amen. Ngoja niwaachilie tu.
Amen. Amen.
Barikiwa Sister Jane. Nimeona mkono wa Sister Victoria, karibu.
Asante sana moderator, pointi yangu imeongelewa.
Mungu akubariki sana. Basi nikukaribishe uendelee mtumishi.
Moderator, pole, nimeshindwa kuinua mkono. Nilikuwa nataka kuongezea tu point.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana kwa uchangiaji huo. Mimi nilikuwa nataka kuongelea tu point ya sasa tunaanza kuona wanaanza kuteswa, wanaanza kuuliwa watu maaposo wa kwanza, wanafunzi wa kwanza. Tunamwona wa kwanza sasa huyu James, huyu nani Yakobo, tunamwona anauliwa. Sasa wanauliwa kwa nini? Point hapa ukitaka kuiangalia, mtu hawezi kukubali kuuliwa hivi hivi tu yani. Nilikuwa nataka kuongelea kwamba kweli inamfanya mtu aweze kufanya vitu extraordinary, yani aweze kufanya vitu ambavyo yeye ni, kwa sababu anajua ukweli, anajua kabisa kwamba jinsi Yesu alivyosema ndivyo ilivyo, neno lake ni la kweli. Kwa hiyo yuko willing now and to go through this persecution, death, ili aweze kufanya yale mapenzi ya Mungu, asimkane Bwana. Tunaona watu wengi sasa hivi kidogo tu jambo likitokea tunashindwa kusimama imara, tunamkana Bwana kirahisi rahisi tu yani. Lakini tunaona hawa watu walivyosimama. Tunaweza kuonyesha mfano sasa. Huu ni mfano tulikuwa nataka kuongelea kwamba inabidi na sisi tujue kwamba ulimwengu huu will be persecuted na tutapata mengi makubwa saa zingine, lakini inatakiwa tusimame imara, tusimame imara. Tumeonyeshwa mifano yao kwa sababu tunajua kweli kweli tunapoelekea ni wapi, tunajua Yesu ndio kweli yenyewe, unaona. Kwa hiyo lazima tusimame. Tunaona kuna wenzetu ambao wanajitoa wenyewe kujiua, hiyo is different story, lakini kwa hii tunaona kwamba hawa wanauliwa kwa ajili ya ile kweli. Basi napenda niishie tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Asante sana Sister Kanana, hongera kwa kukomboa wakati.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna dada Tina naona ana kuna mkono.
Samahani, kuna mkono wa dada Tina kabla mwingine hajaendelea.
Ya, ndio nitaka niseme Bwana Yesu asifiwe. Ya, mimi nazungumza huo huo mstari wa 5, lakini kile kipengele cha mwisho, lakini kanisa lilikuwa likimwombea kwa Mungu kwa bidii.
Yes.
Nazungumzia umuhimu wa kuwaombea watakatifu.
Yes.
Kwa
Amen.
sababu sisi watakatifu hata na watu wengine tunapitia majaribu ya ajabu sana hapa duniani. Yanaweza yakawa ya kiroho, yanaweza yakawa ya kimwili. Sasa umuhimu wa kanisa kuombeana, hii iko pia kwenye Waefeso 6 mstari wa 18 kwamba kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu.
Amen.
Wale watu waliokuwa wako nje, Petro yuko ndani, walidumu kumwombea Petro. Tutaona hapo baadaye matokeo, lakini hiyo iko ya mstari huo wa 5 mwishoni. Kwa hiyo yani ni sisitizo kabisa kwamba tudumu kuwaombea wenzetu. Mi nashukuru mlikuwa mnaniombea, tatoa ushuhuda siku ingine. Bwana Yesu
Amen.
Amen.
asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Sister Jane, mkono wako ni wa zamani au bado?
Wa zamani tu, sorry, wa zamani.
Oh, thank you. Karibu mtumishi Pam, uendelee.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana wote kwa michango yenu mizuri sana. Mungu awabariki. Kwa hiyo tunaona hapa kama mlivyosema, tunaona hatua nyingine ya mateso dhidi ya kanisa.
Naona mitume sasa nao wanaanza kuuliwa. Lakini tukumbuke kwamba tunakumbuka kwa nyuma tulisoma Yesu aliwatayarisha. Tuliona kwenye Mathayo 10:16 aliwaambia sasa atawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, hivyo muwe na akili kama nyoka, lakini puwe kama njiwa na msidhuru yoyote. Pia nakumbuka aliwaambia kwamba wamebarikiwa kwa hiyo ni kitu inaniziba. Ngoja nitasoma kwenye aliwaambia kwamba heri walioteswa kwa ajili ya haki, kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi mtakaofikishwa na kuteswa na kusemewa kila neno baya kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maanake ndiyo waliowatesa manabii waliokwisha huko nyuma, waliopita kabla yenu. Hiyo ni Mathayo 5:10. Naamini kabisa yani Mungu aliendelea kuwatia nguvu pamoja na haya mateso waliokuwa wanapitia. Maanake tunakumbuka hata kwenye Matendo ya Mitume tulikuwa tumesoma huko 5, walisema kwamba wakaondoka mbele ya baraza wakifurahi. Umeona, wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na ndio tunaona pamoja na mateso haya, tunaona injili inaendelea kusambaa, kuenea kwa mataifa. Kwa hiyo Yakobo akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Yakobo ni mmoja kama alivyosema Rebecca, lakini ni mmoja wa wale wana wa Zebedayo, mmoja wa wanafunzi wa Yesu wa karibu, ambaye alikuwa na kaka yake anaitwa John, anaitwa Yohana. Tulisoma kwenye Matendo 20. Tulisoma kwamba tunakumbuka mama yake alikuwa anawaombea kwa Yesu kwamba mmoja akae upande wa kulia, mwingine apande upande wa kushoto katika utukufu wake. Kwa hiyo Yesu akawauliza kama wako tayari kunywa hicho kikombe chake au ili kwa ajili ya, yani maana yake ni kushiriki mateso. Nitasoma tu hiyo kwa ajili ya reference, Mathayo 20:20-23. Kisha mama yao wana wa Zebedayo akamjia Yesu pamoja na wanaye, naye akapiga magoti mbele yake akamwomba Yesu amfanyie jambo fulani. Yesu akamuuliza, unataka nini? Akajibu, tafadhali wajalie wanangu hawa ili mmoja aketi upande wako wa kuume na mwingine wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akamwambia, ninyi hamjui mnaloliomba. Je, mnaweza kukinywa kikombe nitakachonywea mimi? Wakajibu, tunaweza. Yesu akawaambia, kwa kweli kikombe changu mtakinywea, lakini kuketi upande wa kuume wa Kristu wa kuume au wa kushoto si langu. Nafasi hizo ni za wale ambao wameandaliwa na Baba yangu. Kama alivyoeleza, sitaenda kirefu sana kama alivyoeleza Sister Rebecca. Sometimes we have to, tunaomba nini? Sidhani hata kama walikuwa, I'm not sure kama walikuwa wanaelewa walichokuwa wanaomba, lakini hakika walishiriki mateso ya Kristu. Na tunaona kifo cha Yakobo mtume, yani kama mtume. Nilikuwa natafakari tu nikafikiria tu nikasema kwamba ukiwa mtume au kiongozi wa kanisa haimaanishi kwamba ndio utaokolewa na mauti au mateso, hapana. Nadhani Sister Kanana alisema hii 2 Timothy 3:12 ambayo inasema kwamba naam, yeyote atakayetaka kuishi maisha ya utauwa ndani ya Kristo Yesu atateswa. Kwa hiyo Yakobo anakuwa mtume wa kwanza kuuawa. Kifo chake kinatufundisha kwamba kumfuata Kristo kuna gharama kubwa, hata kifo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kujiandaa kimoyo, kwa sababu kumfuata Kristo sio kitu kwamba ni kitu tu tambalale, kama ule wimbo unaimbaga kwa Yesu ni tambalale. No, na tuzidi kuombeana kama alivyosema Sister Tina. Amen. Tunaona kwenye aya ya 3 Herode alipoona kwamba jambo hili linawapendeza Wayahudi akaendelea kumkamata Petro pia. Kwa hiyo ananogewa, anatumia mauaji ya Yakobo kama kisiasa. Alipogundua Wayahudi wanafurahisha, ndo anazidi sasa, anataka kufanya kwingine. Tunaona kwenye Wagalatia 1:10 inaeleza kwamba hatari ya kutafuta inaeleza jinsi hatari ya kutafuta kibali cha wanadamu badala ya Mungu. Kwa hiyo alikuwa anaomba kibali, alikuwa anatunza unga wake kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya Wayahudi, anataka imagine ana mtu mwingine anaathirika. Of course ni kazi ya shetani katika kupinga Injili. Nitasoma Wagalatia 1:10 inasema, sasa mimi natafuta kukubaliwa na wanadamu au kukubaliwa na Mungu, au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa bado najaribu kuwapendeza wanadamu, nisingekuwa mtumishi wa Kristo. Kwa hiyo matendo ya Herode yanaonyesha kabisa kutafuta kukubaliwa kwa wanadamu kunaweza kumfanya mtu apinge hata kusudi la Mungu, kunaweza kudhuru watu kwa sababu tu anataka kufurahisha watu. Na hii inaonyesha kwamba wanasiasa inaendelea duniani sasa hivi, wanaweza wakatesa watu wa kanisa kwa ajili ya faida yao. Kama tunavyoona ambavyo Herode analinda hapa unga wake. Maana alipoona jambo hili linafurahisha ndo anazidisha. Somo jingine pale nimefikiria wakati natafakari hivi nikasema kuna umuhimu sana, ndio tunaomba, lakini to bear in mind kwamba kumbe kuna umuhimu gani, kwa nini tunaombea viongozi? Sio tu watuongoze.
Lakini uongozi wa nchi au wa siasa, especially wasio na maadili, wote tu, hata wenye maadili, kwa sababu ndio hapo lango, yaani wasipokuwa na maadili ndio hapo lango la shetani, ndio shetani anatumia hiyo. Na kuna hiyo ubinafsi, unaweza kuwa okay. Kingine nilikuwa nimefikiria kuhusu ubinafsi, kwa sababu nilikuwa nafikiria huyu jamaa ni mbinafsi, yeye ameona wale wamefurahishwa, akasema ngoja tumkamate na mwingine. Ndio kuna shetani behind that, lakini nikawa nafikiria kwamba kumbe katika maisha unaweza kuwa victim tu sababu ya ubinafsi wa mtu, yeah? Ngoja nisome hii hapa, yeah. Yakobo 4:1-2 inatuambia ni kitu gani kinachosababisha vita vya ugomvi miongoni mwenu? Je, si tamaa zenu zinazopingana ndani yenu? Mnatamani lakini hampati, kwa hiyo mnaua. Na mnatamani mpata lakini hampati vile mnavyotaka, kwa hiyo mnapigana na kuanzisha vita. Mmepungukiwa kwa sababu hamuombi Mungu. Mithali pia inatuambia, Mithali 29:2, wenye haki wakiinuliwa watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Kwa hiyo tuendelee sana, tusipate viongozi wasio na maadili au viongozi wasio wa binafsi. Lakini hii ndio tunaongelea viongozi, lakini hata sisi kati yetu, yani katika jamii tulionao, hata kama watu ambao sio viongozi, sisi tunapokuwa makazini, tunapokuwa kwenye nafasi mbalimbali, kuna mtu mwingine anakuwa anataka nafasi yako kwa sababu ya ubinafsi wake, au anakuwa anataka kwa sababu ya kufurahisha wengine. Hata kazini, kwenye biashara, kwenye huduma, mwingine anataka kwa ajili ya kufurahisha wengine, lakini kumbe ndo anataka kukumaliza na kuua. Anaweza akaua talent. Of course hiyo ni kazi ya shetani tena nasema. Kwa hiyo mara nyingi ni kujua, ni kuendelea kuomba hicho kipengele kwamba saa ingine ukimwona mtu anafanya anakuja kwa sababu ya nafasi yako, it's not that person actually, ni shetani anatumia yule mtu. Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja TD Jakes, yule, yeah, nadhani wengi wao mtakuwa mnamfahamu. Alisema kuna huko nyuma kuna kipindi alikuwa anaandikwa sana na magazeti, alikuwa anaandikwa vibaya sana na magazeti ya udaku. Basi akawa na yuko so down, akakutana na rafiki yake, rafiki yake akamshauri akamwambia, unajua TD Jakes, mtumishi, hawa watu sio kama wana interest na wewe, hawa watu wana interest ya kuuza magazeti, wana interest ya kuuza habari. Kwa hiyo eneo la usiumie, kwa sababu kwa hiyo yani najaribu the point nimetoa mfano niliupenda sana, kwa sababu yani kumbe sometimes mtu anaweza akaja kunyakua kitu chako, sio kwa sababu ya, sio kwamba anataka kukuumiza. Unaweza kusema jamani, unakazana na yule mtu, wewe mbona unipendi? Eh? Wewe mbona mfano, kumbe no, it's not kwamba yule mtu akupendi, ni kwamba ana interest zake na adui amepata huo mlango hapo. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana sana sana, atufungue macho ya rohoni, tujue namna ya kuomba. Usipigane na yule mtu, mkabidhi Mungu vita hizo, vita kama hizo kwa kweli. Na tunaona kwenye aya ya 4 ulinzi mkali, kwa sababu Petro anakamatwa, anatiwa gerezani, anakabidhiwa kwa makundi manne ya askari. Mmeona eh? Yaani watu amekabidhiwa makundi manne ya askari na kila kundi lina askari wanne ili kumlinda. Kwa hiyo yani mtu mmoja analindwa na watu 14. Wakati nasoma hii nikawa natafakari, najiuliza walifikiria nini mpaka wakaweka huu ulinzi mkubwa hivi kwa huyu mtu mmoja eh? Yaani nikawa nafikiria mawazo ya Herode, nikawa nafikiria mawazo ya Herode na hao waliomfanya hivyo, sababu lazima kuna kitu walikuwa wanafikiria behind. Huyu mtu ni hatari sana, lazima tumpe ulinzi mkubwa. 16 people, one person ndani ya gereza, na mlangoni kuna askari pia wanaangalia. Kwa hiyo ulinzi ni mtu ambaye of course ana hatari, ni mtu ambaye mwenye tishio, ni mtu mwenye nguvu na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo tahadhari kubwa sana inahitajika ili asitoroke. Na pengine labda walikumbuka, haiwezi kujua, walikumbuka jinsi Yesu alivyotoka kwenye ile nani kaburi. Unajua alijiwe lilisukumwa, askari walilala. Kwa hiyo wakasema tuonge, kwa sababu kulikuwa kuna askari wachache, ngoja tuongeze wengine. Kwa hiyo kwa kifupi walikuwa wanajua, walijua kabisa uwezo walionao huyu, walijua huyu ni mfuasi wa Kristo, walijua uwezo wa Kristo, walijua nguvu na uwezo wa Kristo, walijua nguvu za uwezo walionazo huko nyuma yake Petro. Kwa hiyo na I'm sure walikuwa wamesikia miujiza ya nani mitume imeshaanza. Kwa hiyo wakajua huyu mtu ngoja tuweke ulinzi. Hawakujua kwamba ulinzi wao, hawajui kama wanaweka ulinzi na Mungu yupo. Lakini wakati na tafakari hii, it's not just about kuona ulinzi, ni kwamba hata kiroho sisi kwenye maisha yetu tuangalie sana. Mara nyingi level of attack, mashambulizi ya shetani ni kutokana na kitu kikubwa ulichobeba. Yaani usije ukasema jamani, mbona mimi, mbona mimi? Yaani wewe kumbuka una kitu umebeba kikubwa. Eh? Me I believe Peter was a threat. Kwa hata kumbuka ukiwa a threat kwa adui, naye ata make sure analeta majeshi yake. Ata make sure anakushambulia kwa kikubwa. Na ndio maana hata nani Nakumbuka napendaga sana, mimi napenda sana sana sana, napendaga sana kuombeana imani zetu, na ndio maana saa ingine hata nani na ndio maana hata Peter nani Yesu alisema, "Simoni, sikilizeni, shetani ameomba ruhusa kwa Mungu awapepete ninyi kama ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isipotee." Umeona eh? Kwa sababu ndio hivyo sasa, imani yani ndio tuombeane pia imani, ndio unaweza hata tuombe hata sisi wenyewe tujiombee imani zetu, sababu unaweza kuwa kwenye imani lakini mashambulizi yale yakija unaweza ukatetereka, kwa sababu kumbe shetani anatafuta na najua anaenda sehemu ambao kuna kitu. Napendaga sana Hananja anavyosemaga, mchungaji Hananja anasemaga mwizi haendi sehemu isiyo na kitu. Unajua, kwa hiyo yani lazima ukiona hivyo make sure tusimame sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuombeana na tukumbuke kabisa kwamba na tupeane moyo, vita si vyetu, Mungu anapigana, hivyo tusiogope na tusijaribu kupigana wenyewe, tujue kabisa Mungu anapigana, ila sisi tuna jukumu la kuvaa silaha zote za Mungu. Tunaambiwa katika Waefeso 6 na ya 6:11 13. Lakini pia kwenye vizuizi napenda kwenye tutakuja kuona huko mbele, napenda sana kwenye yani napendaga shuhuda za vita zile kali, shuhuda zake na zinakuwaga kubwa sana, yani shuhuda zake zinakuwaga kwa both sides, yani shuhuda kwa wewe mwenye imani na shuhuda kwa yule ambaye anakutesa, yani kwa sababu kitu kinachotokea baadaye pamoja na zile nguvu alivyofurukuta, jinsi ambavyo Mungu akiingiaga kati, shuhuda zake zinakuwaga kubwa sana. Napendaga sana sana sana. Na aya ya 5 hapa inasema Petro alikuwa gerezani, lakini kanisa lilikuwa linafanya maombi kwa Mungu kwa bidii kwa ajili yake. Kwa hiyo kanisa lilifanya maombi kwa bidii kwa Mungu kwa bidii kwa ajili yake. Hapo nadhani kuna wachangiaji wameongelea kuhusu hii. Kuna umuhimu sana wa maombi. Maombi ni silaha kubwa sana. Tutaona huko mbele kinachotokea. Imagine hamna hata haijatumika mikono, ni maombi. Ndio maana hata neno linatuambia kwamba msijisumbue kwa lolote, bali kuomba na kusihi kwa pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Kingine pia kuna umuhimu wa kuombea. Nimependa pia Sister Tina amesema tuombeane watakatifu, kuombea kanisa, kuombea matters yao wafia dini. Jamani, kwenye maombi yetu, yani imenifanya pia nifikirie actually kwenye maombi yetu, hata kama ukisema neno moja every day, every now and then, ukikumbuka kwa ajili ya wafia dini, wapo wafia imani mpaka sasa hivi. Sister Tina nadhani uliusema mstari tayari, katika kila sala na maombi mkisali kila wakati na katika roho na kuomba kwa ajili ya watakatifu. Kingine pia nimeomba hapa, nimeona pia umuhimu wa maombi ya pamoja, corporate prayers. They work, zina nguvu, zina nguvu sana. Hata kwenye Biblia kuna mifano mingi sana ambako hata hapa mwanzoni tulivyoona Matendo nadhani ya kwanza walikusanyika wote wakaomba, na tunakumbuka hata Esther walivyoshauri waombe kwa ajili ile, waliomba wote, it was a corporate prayer. Corporate prayer ina nguvu sana. Saa ingine ndio unaweza kusema nataka niombe mwenyewe, naombe mwenyewe, lakini maombi ya pamoja waga yana nguvu, kwa sababu ushirika una nguvu sana, una nguvu kama mwili wa Kristo. Na ndio maana kuna msemo wa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Maana wawili au watatu wakikusanyika kwa jina lake, na yeye yupo kati yao. Amen. Karibuni sana kwenye session ya pili.
Amen.
Karibu Sister Joyce, naomba unisomee. Asante. Kuna mkono. Karibu Sister Kanana, sama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa tu nataka kuongezea, kuna revelation fulani niliipata somewhere I was reading kuhusiana na kwamba unaona hapa hawakumreplace Yakobo wakati alivyokufa, lakini tunaona Juda alikuwa replaced baada ya kifo chake. Kwa hiyo tunaona hii kwamba tofauti ya hivi vitu viwili, huyu mmoja alikufa kifo cha yeye mwenyewe kwenda kujinyonga na kutetea haki yake, lakini tunaona kwenye kifo cha Yakobo yeye alikuwa anatetea imani, faithful martyred.
Yes.
Kwa hiyo unaona tofauti. Nisoma hapa nikasema it's something to think about.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante Sister Kanana. Karibu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Usiku ule ambao Herode alikuwa ameamua kumtoa kwa watu, Petro alikuwa amelala kati ya askari wawili. Alikuwa amefungwa kwa minyororo miwili na askari wengine walikuwa wakilinda nje ya lango la gereza. Mara malaika wa Bwana akatokea na mwanga ukamulika ndani ya chumba. Yule malaika akampiga Petro ubavuni akamwamsha akisema, "Haraka amka." Na mara ile minyororo ikaanguka toka mikononi mwa Petro. Yule malaika akamwambia, "Vaa nguo zako na viatu vyako." Petro akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Vaa koti lako unifuate." Petro alitoka mle gerezani akifuatana na malaika.
Hakujua wakati huo kuwa yaliyokuwa yakitokea yalikuwa kweli. Alidhani alikuwa katika ndoto. Walipita kituo cha askari wa kwanza na kituo cha askari wa pili, ndipo wakafika katika lango la chuma la kutokea kuelekea mjini. Lango likafunguka lenyewe, wakatoka nje, wakaelekea katika barabara mojawapo. Mara yule malaika akamwacha Petro. Ndipo Petro alipopata fahamu sawasawa, akasema, sasa nina hakika ya kuwa Bwana amemtuma malaika wake aniokoe kutoka kwa Herode na maovu yote ambayo Wayahudi walikuwa wamekusudia kunitendea. Amen.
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 Ubarikiwe sana.
Amen. Mungu akubariki sana. Kuna mtu yote angetaka kuchangia kabla sijamkaribisha mwalimu? Sister Rebecca, karibu, nimeona mkono wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen.
Amen. Mimi kitu cha kwanza ambacho nimekiona hapa ni jinsi ambavyo Petro amelala despite all that.
Mm.
You know it's not easy.
Yes.
Jikumbuke tu wewe mwenyewe unapopita kuna mahali fulani hivi, kama umtegemei Mungu unaweza usilale, ukawa unawaza, ukawa unafikiri.
Yes. Mm.
Na neno la Mungu linatuambia katika Zaburi 127 mstari wa 2 linasema ya kwamba anasema kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Kwa hiyo wapendwa, saa nyingine unajua kuna things we don't appreciate. Hapa ndo nimejifunza, we don't appreciate when we sleep in the midst of storms. We don't appreciate. We need to start appreciating kwamba Mungu yupo. Mwingine anapita kwenye jaribu kama ile halali, mwingine amekuwa kichaa, mwingine jaribu kama ile amekufa, mwingine amejinyonga, lakini mimi nipo na ninalala na nakutumainia wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ni point ambayo
Amen.
Yeah.
tunatakiwa kweli tuanze kumshukuru Mungu.
Amen.
Kingine ambacho nimeona ni hiyo mageti kufunguka yenyewe. Yaani kuna vitu Mungu akiingilia kati, things do it by itself.
Yes.
Umeona? Yaani hakuna msaada. Mungu hahitaji msaada. Na nyingine tunajaribu kumsaidia Mungu. Ndio maana ile misemo tunasemaga misemo wrong, msisaidie na Mungu atakusaidia. Hamna kitu kama hicho. Mungu hasaidiwi. Mungu anafungua, akisema inakuwa. Yeye ndo ameumba mbingu na nchi, alisema tu let it be light, there has been light. Light mpaka leo tunaiona. Kwa hiyo sisi tujipe moyo kwamba when God is with you, who can be against you? Ni hao walinzi waliowekwa. Sister Pamela amezungumzia walinzi. Pia walinzi ndio nani ya shetani siku zote, na Sister Jane anasema walinzi, ukimwangalia nani, Bwana Yesu mwenyewe aliwekewa walinzi. Na sisi katika matatizo mbalimbali ya kiroho we may not see, lakini kuna jiwe limewekwa, kuna muhuri umepigwa ili tatizo lisiondoke, walinzi wamewekwa. Lakini nguvu ya Mungu inapokuja, ambaye neno la Mungu linatuambia aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliyoko ulimwenguni, kila kitu kitafunguka chenye ndani. Ni maombi yangu yoyote anaye go through anything in their life kwamba Mungu leo apige tetemeko na milango ambayo imefungwa. Kuna mahali Bwana Yesu Mungu alisema kwamba kuna kuwa na mageti ya shaba, atayafungua hayo mageti ya shaba ambayo shaba tunajua ina nguvu, lakini when Bwana Yesu akisema yes, nobody can say no.
Yeah.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Barikiwa sana. Nimeona mkono wa Sister Jane, alafu Sister Victoria. Karibuni. Sister Jane, mkono wako bado si unasikika?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijajua kama nimejimute.
Amina, amina.
Karibu.
Jamani, mimi nataka niongee, nitaomba niongee haraka haraka, maana hapa naona kuna pointi chache chache hapa, lakini nitaenda haraka kutokana na muda. Naomba niongelee, sawa, tumeona Petro kuna minyororo alifungwa akiwa huko gerezani, lakini mimi nataka niongelee hii kwa Petro, nitamwacha mwalimu aendelee, lakini mimi nitaongelea minyororo ambayo sisi tunayo mikononi. Kwa wale ambao wameshafika kwenye huduma hizi za deliverance, wanaona wanapoomba kuna minyororo mwingine anakwambia anapiga mkono hivi, kwa hiyo pale shetani anakuwa amekamata ile mikono, umenielewa?
Mm.
Kuna hii mikono miwili, wa kulia una maana yake na wa kushoto una maana yake. Sitaki niongee sana, wengine mtaendelea, umeona? Lakini kuna mikono ambayo imebeba ile maana yake, shetani anapiga, anakuwa anaipiga hivi, umeona? Kwa hiyo kuna minyororo ambayo tunayo hata kwenye miguu. Ukiona kuna mtu anaombewa anajikuna miguu, hatua zimekamatwa, ni ile minyororo iko kule. Kwa hiyo tujue hii gereza la Petro alilokaa hata sisi tunalo, ndio maana tukaambiwa vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka. Hivi vilikuwa live, lakini sisi ni shetani anapigana na sisi. Kwa hiyo Tukajitambue kwamba tuna minyororo, tukaendelee kuomba na tukajue maombi gani tutakuwa tunaomba, kama ya toba, kama ya kudai, vyovyote vile. Nataka niongelee kuhusu pale malaika alivyomwambia avae mavazi yake. Kuna swala la mavazi. Mavazi kwa Petro sitaongea sana, nataka niongee mimi na wewe. Kuna mavazi mengine tunavishwa mavazi mabaya. Kwenye deliverance mtu akiombewa anashika mavazi, anaambiwa tunabidi vua vazi la uchawi, vua vazi la uganga, unakuwa umevishwa pete zingine kwa sababu iliyopita katika mila na desturi. Vile ni vitu unavalishwa, kanga, kanzu, kaniki, vazi limejaa spirit mbaya. Kwa hiyo hata wachungaji kuna mavazi wanaovalishwa wakati wakimaliza. Kwa hiyo kuna vitu vibaya na vizuri, na tunajua shetani ni mtu wa kopi na kupesti, anaangalia upande huko wa Mungu kumefanya nini, na yeye anaenda kutengeneza ile nani yake. Kwa hiyo kwenye mavazi na yenyewe tuyatambue, kuna mavazi ya Mungu na kuna mavazi ya shetani ambayo saa nyingine watu tunafanya nini hiyo na hiyo kuvuliwa viatu, ambavyo viatu hiyo vyote, hii unapoongelea miguu ya mtu anaombewa, anachukua viatu anatupa, hizo ni hatua ambazo wanafanya nini, yani ndio minyororo yenyewe ilipo hapo katika mambo yote.
Amen.
Ehe, alafu nakuja kwenye malango, sitaongea sana, hii tumeshaongea so many times.
Amen.
What I just want to remind kwa sisi wote tu tunaongea malango, malango ya mji. Unaona mji, hata sisi wenyewe tuna malango yamezuiliwa, malango hata sehemu mji uliokaa wewe ni malango ambako kuna mila na desturi zimefanywa kwamba mtu atakapoingia ardhi hii hatofanikiwa. Kwa hiyo kuna malango mengine yana neema, kwa hiyo tuna yenyewe tukayatambue malango gani yenye neema na malango gani ni mabaya. Tunayabomoa yaliyokuwa mabaya na tunaweka yale mambo mengine tunayajenga kama vile Yeremia alivyoambiwa kabomoe na kunini. Alafu nataka samahani naongea haraka haraka lakini mtapata few hivyo. Namba 7 ni yani katika mstari namba 7 kuna kitu anasema hivi yani nini uweza ukombozi wa malaika wa Bwana. Umeona ambao anasema hivi malaika wa Bwana huweka kambi karibu na wao wote wamchao na kuwaokoa. Kwa hapo tumeona. Kwa sisi tunapomcha Mungu, tunapomtafuta Mungu kwa bidii, Mungu atuache, anakuwa na sisi na malaika tunapotembea. Mungu angekuwa na uwezo wa kutuachilia hivi vitu tukaviona kwa macho tungekimbia. Ambapo utakuta wao wasoma nyota wanatufuatilia, wenye ajenda za kuzimu, wenye hekima za kuzimu, hao wanajifanya wanamjua Mungu, lakini Mungu anapigana mwenyewe without us knowing. Tukirudi nyumbani tu kazi yetu kushukuru. Tunasema Mungu asante. 8 na 9 nimeona utii na kufuata maelekezo. Yaani Petro alitii, hakujua kama yuko ndotoni au ni maono au ni nini, lakini yeye alichokifanya cha kwanza ni kutii na yale malaika alivyomwambia twende, akafuata vile vile. Baadaye huko ndo akagundua. Haya, nakuja kwenye pointi nyingine tena, kuna ile si lindo la kwanza, lindo nini? Hata sisi wenyewe tunapita kwenye majaribu, lindo la kwanza tunapita. Kwa hiyo kama ulipita lile, hata ile la pili utapita, hata hilo tatu kubwa utapita.
Mhm.
Umeona eh? Na hii kitu mimi naongelea mfano wangu, wale walioona nilikuwa nimepita kwenye majaribu, walikuwa naona navuka la kwanza, la pili, majaribu yalikuwa mengi. There's one day nilimuuliza Joyce Malima, nikamwambia Joyce, hivi kumjua Mungu ndio unakuwa matatizo haya? Nikamwambia sasa wale wanaomtumikia wanavukaje?
Mhm.
It was a question for me. Kwa naona Mungu anavyozidi kukutafuta ndivyo unavyozidishiwa matatizo. Lakini kuna kitu Mungu yani kuna neema Mungu aliishusha. Yani lindo la kwanza limepita, nikakuta lingine linakuja hiyo, la tatu nakuta ni makubwa, lakini kumbe Mungu anakutengeneza na Mungu anakujenga.
Amen.
Kwa hiyo kwenye hayo tunapopita huko tujue tu Mungu anatutengeneza. Kwenye alafu na mwisho nataka nimalizie kabisa kwamba Petro pale alivyosema kwamba najua kwamba ni Mungu amemwokoa vitu kama vile.
Amen.
Kwa hiyo tukumbuke sisi tunapopita kwenye majaribu, vizuizi, vipingamizi, umeona Mungu bado yuko nasi. Pia Mungu pigana mwenyewe, Mungu anajitetea mwenyewe, kwa sababu Petro alibeba kusudi la Mungu, hakubeba kusudi la familia yake au la kwake mwenyewe, alibeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo wakajua anapambana na Petro, they didn't know kwamba anapambana na Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu anajitetea mwenyewe. Hata walivyoibaga kwenye sanduku la agano, si unaona eh? Kwa hiyo ule Mungu miungu ya Dagoni, si Mungu gani yule, sijui alidondoka.
Mm.
Kwa hiyo Mungu bado anajipigania mwenyewe. Sisi tumtafute tu, vita ni vya Bwana, atasimama mwenyewe. Mbarikiwe wapendwa.
Amen. Amen. Asante Sister Jane. Karibu Sister Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Nafikiri pointi yangu imegusiwa, lakini nilitaka kuinsist kutoka engo nyingine kuhusu hiyo mstari wa 10 kwenye lango la chuma la kuingilia mjini. Kitu ambacho nimejifunza katika hii, sometimes kuna vitu vingi ambavyo Mungu anakuwa ametupitisha na tunaamini, lakini kuna kingine unafika mahali unasema, ah, sasa hapa nitavukaje? Kama alivyosema Sister Jane. Few months ago nilishare na nyie wakati kuna mtoto wangu wa kiroho alikuwa ameshikwa na watu wa immigration. Wakati yuko huko walikuwa hawajampeleka hata detention. Alivyonipigia simu akasema kwamba hiyo kesi imetokea, kitu cha kwanza nilisema, ah, Mungu wangu, siku zote hizo umekuwa ukitukomboa. Sasa hapa tulipofikia, nafikiri hii haiwezekani. Mimi mwenyewe yani ninapinga mambo ambayo Mungu anaenda kufanya. Nikasema hii haiwezekani. Sasa kichwa changu kikaanza kuwaza, namwambia mume wangu akimrudisha, akishafika Nigeria tutamsaidia hivi na hivi na hivi. Lakini hiyo ni kwa sababu ya kuona lango la chuma, bila kugeuka nyuma kufikiria kwamba he is the same God yesterday, today and forevermore, si ndio? Yeye aliyefanya pale anatakiwa afanye na hapa, lakini sisi tunaweka solution kwamba itakuwa hivi, tunampangia Mungu, si ndio? Lakini haya malango ya chuma tunatakiwa tumwangalie Mungu, na tukiwa tunaongea neno la Mungu katika maombi, katika kusali, tuwe tunaamini kwamba Mungu ni Mungu kama alivyosema, si ndio? Zaburi ya 77 mstari wa 14 anasema, wewe ndiwe Mungu ufanyaye maajabu, uliudhirisha uweza wako kati ya mataifa, si ndio? Tunaona Jeremiah 32:27 anasema, behold I am the Lord of all flesh, is there anything too difficult for me? Yani tukiangalia situation zingine tunasema hapa haiwezekani, hapa hatuwezi kutoboa, lakini tunasahau kwamba it's the same God. Mungu atuwezeshe tuwe tunaamini katika maneno yake. Amin.
Amen.
Amin.
Amen. Kabla sijamkaribisha mwalimu, naomba ni just to add a scripture wakati mnaongea kuhusu masuala ya malango. Roho Mtakatifu alinikumbusha Isaya 60, I think mstari wa 11 alisema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Kwa hiyo kama anasema yatakuwa kipindi huwa yanafungwa, lakini pia ukisoma Isaya 45, Mungu alikuwa anaongea na Koreshi, anasema masihi wake ambaye amempenda. Anasema Isaya 45:1-2, naomba nisome. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango yake hayatafungwa. Nitakwenda mbele yake na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunjavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapindo ya chuma. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu anafanya unapokuwa anapokuita masihi wake, ni mtu ambaye umependezwa na Bwana, kama alivyokuwa anamuita Yesu masihi wake. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu anafanya, malango yetu yanakuwa wazi pale tunapokuwa upande wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen.
Karibu mtumishi, sioni mkono mwingine unless kama nimepitiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu.
Ya, mi naongezea hapo kwa mtumishi Jeni tu hapo aliposema lango la kwanza na la pili. Saa ingine unapitia jaribu la kwanza, unaona hapa sivuki, unapitia la pili huvuki, lakini Mungu anaangalia imani yako. Imani yako iko wapi? Katika imani yako, katika hiyo imani yako ndio itakuvusha, kwa sababu la kwanza limepita, bado upo, lakini na la pili na la tatu, Mungu anasema huyu ana imani, anakuvusha.
Amen.
Amen. Naishia tu sababu hapo.
Amen.
Amen.
Haleluya, barikiwa Sister Lea.
Amina.
Karibu mtumishi Pamo, endelee, hakuna mkono mwingine. Karibu malizie.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni kwa michango yenu mizuri. Nitaongezea tu ambapo ya mingine. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante. Hii aya ya 6 ambayo inasema kwamba tunaona Petro alikuwa amefungwa kwa minyororo miwili na walinzi wanalinda ile lango la gereza, lakini amelala kama alivyosema Sister Rebecca. Yani kwa inaonyesha sana alikuwa na imani, na amani ya moyoni, amani ya ndani. Maana yani haiwezekani kwa sababu unaambiwa ndio usiku huo ambao Herode alikuwa amekusudia kumtoa, lakini jamaa akawa amelala. How amazing is that? Wakati nasoma hapa nikapelekwa tu kwenye Waefeso nani Wafilipi, wote tunaofahamu mstari, amani ya Mungu ipitayo uelewa wote, ituhifadhi mioyo yetu na fikra zetu katika Kristu. Holy Spirit tu akanikumbusha ukiwa kwenye misukosuko, it's very important kuomba amani. Mara nyingi tunakumbukaga tu kuomba kutoka, lakini kumbe unaweza tu ukaomba amani, amani wakati unaendelea kutoka katika misukosuko. Nikakumbusha kwamba kuna yani kwamba kuna vita vinakuwa utakiwi kufurukuta. You are supposed to stay still, kama Zaburi 46:10 inatuambia be still and know that I'm God. Sometimes unaacha Mungu anafanya kwa wakati wake. Sio rahisi kibinadamu, sio rahisi kabisa. Ndio maana unatakiwa pia kuomba, naomba amani. Nakumbuka Yesu alivyolala kwenye boti, nikasema wow, nadhani Petro was like he learned from the best. Amelearn kutoka kwa Jesus, amelala. Pia nikapelekwa kwenye kitabu cha Daniel, nikakumbuka kwamba Daniel alitupwa kwenye tundu la simba, lakini Mungu alimtuma malaika alimfunga midomo ya simba ili wasimdhuru Danieli. Kwa hiyo kama nilivyosema, Mungu atusaidie sana sana, tukumbuke tukiwa kwenye majaribu, Mungu atatushika mkono, Mungu atatuma malaika wake. Na kibinadamu kama nilivyosema, Sio rahisi, na mara nyingi tunaomba Mungu atutoe kwenye storm, lakini kumbe wakati tunatakiwa tuwe ndani ya storm, na kama anavyosema Lea, saa ingine unazidi sasa kuomba, unazidi kuongeza imani na kuomba tu pia ujasiri, uvumilivu mpaka wakati wa Bwana utakapofika, kwa sababu saa ingine unaweza ukataka kutoka ukakatiza plans za Mungu, sababu mipango yake always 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 ni ya kututakia mema kama Jeremiah 29:11. Kwa hiyo tumeona hapa utulivu wa Petro kabla ya kukamatwa. Inaonyesha Petro kwamba alikuwa na imani thabiti katika mapenzi ya Mungu. Ni maombi yangu kwa Mungu atupatie imani, atupatie ujasiri, atupatie amani tunapopita kwenye magumu. Mungu atusaidie sana. Pia sorry, nimebonyeza sijui nini. Yeah, sorry. Yes. Pia usiku ule Herode alipokusudia kumtoa Petro, imenikumbusha ni mara ngapi tunapita kwenye hayo mapito, unajua eh? Hadi inafika dakika za mwisho zile wanaitaga dakika za majeruhi, inashindikana kibinadamu, whatever, inashindikana, lakini dakika za, kwa sababu anasema ni ule usiku ambao Herode amekusudia kumtoa, ndio nani, ndio mara ndio Mungu akatokea, yani malaika akatokea. Napenda sana hii aya ya 7 ikasema ghafla, ghafla, suddenly. I love this word suddenly, malaika wa Bwana anatokea na mwanga unaangaza gerezani. Kwa hiyo yes, unaweza, nimependa sana hii this like suddenly, kwa sababu mara nyingi sana hii inatokeaga katika maisha yetu, yani Mungu anapokuja, yani unajua unaweza ukafikiri unataka kumuona anakuja taratibu taratibu, no, suddenly. Na it's like sometimes ni ile dakika ya mwisho umeshachoka, umefika pale level ya mwisho. Kwa hiyo ni kuendelea kuvumilia tu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ule usiku kama nilivyosema, ambao ndio alikuwa amekusudiwa awekwe, atolewe. Suddenly, narudia tena hili neno ghafla. I love this word. I love God for this. Kwa hiyo naomba na mimi ni maombi yangu kwa nia, kwa yani kwa dhati, yoyote humu anayesikiliza, aliyemo humu, yoyote ambaye anasubiri muujiza wake, anasubiri maombi yake yajibiwe, ghafla Bwana amtembelee na kumpa anachosubiri katika jina la Yesu Kristo. So hapa amina, amina. So hapa malaika wa Bwana anatokea na minyororo ya Petro inaanguka bila kutumia nguvu za kibinadamu. Nimependa kama ulivyosema Sister Rebecca, yani Mungu hahitaji kwanza hata kusaidiwa, kwa sababu hamna cha kusema sijui muite askari atusaidie kufungua sijui kufuli, no, ikadondoka yenyewe. Hii inaonyesha wazi kabisa hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu, na anaweza akatokea at any time, at any time katika jina la Yesu. Tunaona hapa kwenye aya ya 8, of course nimeweka na ya 7 na sababu ya kusema hivyo, nitasema kwa nini. Kwa hiyo malaika anamwambia Petro, jifunge mavazi yako, na anaambiwa avae viatu vyake, anaambiwa avike vazi lake, ajivike vazi lake la juu na amfuate. Kwa hiyo tunaona Petro anapewa maagizo ya vitendo: kujifunga vazi, kuvaa viatu, jivike vazi la juu, nifuate. Unaona, kuanzia kule juu aliambiwa inuka haraka. Kwa hiyo vyote hivyo anapewa maelekezo hatua kwa hatua. Hii inaonyesha kwamba mara nyingi maombi au miujiza, mara nyingi nadhani mara zote majibu yetu yanahitaji ushirikiano na Mungu. Majibu yetu huwa yanahitaji ushirikiano na Mungu, yaani muombaji, kwa sababu na sisi pia tuna sehemu ya kufanya. Unataka mtu aokoke, unamwombea sijui mpendwa aokoke, unamwombea jirani, na wewe una sehemu ya kufanya, una sehemu ya kuomba, una sehemu ya kumpigia simu, naomba karibu kanisani, karibu nini. Tuna sehemu zetu. Unataka ufunguliwe kwenye kifungo, labda uko kwenye kifungo, pengine kuna instruction ndogo tu, pengine kuna elekezo dogo tu ambalo unatakiwa kushiriki, labda unaambiwa achilia, samehe, achilia yule mtu, msamehe na utafunguliwa. Kwa hiyo ni vitu vidogo sana, ni kuna kuhitajika utii katika maelekezo. Sister Jena amesema, ameongelea kuhusu swala la utii, na inahitajika makubaliano. Kwa hiyo inabidi kusikiliza sauti ya Mungu. Mungu atusaidie sana kuweza kusikia sauti ya Mungu ambayo inatuonyesha ni njia gani tusikie anachotushauri. Maana Mungu ameahidi kupitia Zaburi 32:8 ambaye anasema nitakufundisha, nitakuonyesha na njia utakayoienda, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hiyo tunahitaji kutii hata yale madogo, unaona, yani vitu vidogo sana, vaa viatu, nifate, yani maelekezo madogo sana. Kuna mara nyingine tunapata maelekezo ili ya kufanya ili Mungu atende jambo tunapokuwa hatusikii, I mean, tunakuwa labda hatusikii. Of course mara nyingi tumesikia lakini hatufanyi. Tunasikia neno, kuna neno nimeambiwa, kuna neno nimesoma, lakini utakuta hatutendi yale maelekezo. Kwa hiyo saa ingine is very easy ku miss opportunities. Mfano Peter angemiss, anaambiwa vaa, angeweza kusema nani ananiambia nivae, nikufuate, yani unajua.
Kwa hiyo ni kuomba Mungu pia atupe maelekezo kuweza kuelewa na kutii. Yes, huyu alikuwa kwenye njozi, lakini bado kuna utii. Mungu atusaidie hata sisi tutakapopita hata kwenye ndoto tuweze kutii pia. Tunaona hapo Petro anatoka nje na kumfuata malaika, lakini Petro hakuwa na uhakika kuwa yale malaika aliyokuwa akiyafanya yalikuwa ni halisi. Yeye alifikiri tu ni maono. Hii inaonyesha kabisa Mungu anavyoweza kutenda miujiza kwa namna zisizotarajiwa, unajua ambazo yani zinaweza hata kumshangaza hata mwenye imani. Kwa hiyo kuna miujiza inaweza katokea hata kwenye ndoto. Nimeshatoka, I'm sure a lot of wapendwa mmesha experience hiyo. Yeah. Unaweza hata ukapata uponyaji kwenye ndoto. Unaweza ukapata maelekezo kwenye ndoto. Unaweza ukapata warnings kwenye ndoto. Nakumbuka hata nani Joseph alipewa warning, aliambiwa na Mungu kwamba akimbilie Misri ili kumlinda Yesu kutokana na hatari ya mfalme Herode, baba yake na huyu Herode wa sasa hivi, babu yake I mean. Kwa hiyo hata vita unapigana kwenye ndoto, yani ndio hivyo, malaika anakuja, ni maelekezo unapiga. Kwa hiyo tumuombe Mungu kwa kweli, yani kwamba hata kwenye ndoto yani tuweze kufanya hivyo, kutii kwamba kuna vita inatokea, atuwezeshe malaika kutupigania, atuwezeshe kupigana, kukemea kwenye ndoto kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni muhimu sana saa nyingine unaweza kuwa umepata maelekezo kusema kwa kweli kwenye ndoto, not necessarily kwamba okay, hata kama ya kufanyia baadaye sio wakati ule ule, unaweza ukawa distracted ukiamka. Ni very important jamani wapendwa, tufuatilie ndoto zetu, tuwe tunaziandika, tuna record. Saa ingine ni vigumu, mimi waga na nalala simu yangu naekaga flight mode mara nyingi nikilala, lakini nikikurupuka kama naota na kwa sababu sasa naweza kuchukua kalamu na karatasi, nachukua tu simu yangu najirekodi hiyo ndoto kwa kuongea, au saa ingine naandika kwenye simu alafu naendelea, kwa sababu saa ingine unaweza ukasahau, lakini ukiamka, yani kitu ambacho nimejifunza kupita chote katika mambo kuhusu ndoto pia, usianze ukaamkia unaangalia simu, unaangalia message, angalia, so sio angalia, sikiliza neno la Mungu, yani omba kwanza, omba, sema neno hata kabla ya kuteremka, kabla mguu wako haujashika chini kwenye ardhi, tamka neno, omba, yani sema kitu cha Mungu, sema scripture, unajua, yani usiingie kwenye kitu ambacho sio cha kimungu kwa wakati ule, kwa sababu it's very easy shetani kudistract ulichoomba kwa kosa maelekezo yako. Ila kingine pia, kabla ya kulala, yani kuna kitu nimejifunza pia kikubwa sana, kabla ya kulala, what is the last thing unaangalia? Unaangalia simu, unaangalia kitu gani? Unaangalia kitu ambacho sio, yani hata yani nje ya neno la Mungu. Yani kabla hujafunga macho, sikiza kitu, angalia, say a scripture, yani ongea, sema neno la Mungu lolote unaolijua kichwani, sema Zaburi 23, sema neno lolote tu. Sio mtu unaangalia simu tititi, sijui unaangalia nini, unasikiza nini, mpaka unafunga macho unalala. Unaona? Kwa hiyo try to avoid that. Kwa nini nasema hivi? Najaribu kusema kwamba ujiandae kupata visit, kupata, unaweza ukatembelewa kwenye ndoto. Unatembelewa sio unaweza, utatembelewa. Kwa hiyo ni kujiandaa. Sasa kama hujajiandaa, umesikiliza kwenye simu, sijui umeangalia mambo gani, ndio adui hiyo milango sasa unaanza kuachilia, adui anakudistract, unaamka unaanza ina hiyo simu inakudistract, hiyo message inakudistract. Kwa hiyo kingine pia, achilia damu ya Yesu kwenye malango ya ndoto kabla hujalala. I do that. Achilia lango, achilia damu ya Yesu. Na unaomba, unasema kabisa, naomba Mungu unisaidie, naomba ukituma malaika wako nipate utii hata kwenye ndoto. Yeah? Naomba yani unaomba ulinzi kwenye malango ya ndoto, unafukuza walinzi wa minyororo ya shetani ambao watakuja hapa kuziba ndoto zako. Kuna mtumishi mmoja alinibariki sana sana, alinifundisha kitu kikubwa sana na ndo alibadilisha mtazamo wangu kwenye ndoto. Anaitwa ni Stephanie Ike. Alisema kwamba dreams are holy ground. Unaona eh? Kwa hiyo jiandae kama kulala, unaenda unakutana na Mungu. Unakumbuka Jacob alipoona ile ngazi inafika mbinguni, alipoamka akatambua akasema, hakika Bwana yuko hapa. Kwa hiyo jitayarishe unapolala. Amen. Verse 10 tunaendelea okay, tunaona miujiza hakuishia tu mule ndani, bali akapita walinzi na kugundua lango la chuma limefunguka. Nimependa Sister Rebecca ulivyoeleza kuhusu hiyo lango la kufunguka, kufunguka kwa lango. Kwa hiyo Mungu huandaa njia kamili kutuokoa katika vifungo vya milango kwa kweli, na wala kama ulivyosema Sister Rebecca, hahitaji msaada, hahitaji msaada. Kwa hiyo Petro pia hapa tunaona alikuwa mateka kwa sababu amefungwa sasa, yeye ni mateka. Alikuwa kifungoni na ni maombi, tumeona maombi na malaika wa Bwana walikuja kumtoa kifungoni. Ukiwa mateka mara nyingi huwezi, sio mara nyingi, mara zote ukiwa mateka huwezi kujikomboa. You need someone kukomboa.
Kuna umuhimu sana wa kuombea mateka wa kiroho. Kuna mateka wa kiroho wako kifungoni. Kuna mateka hizo souls zilizopotea. Kuna mateka wengine wako kwenye addiction, wako kwenye magonjwa. Nimependa sana kwa mfano ulivyosema Sister Jane kuhusu kwamba ukiwa kifungoni kuomba, lakini sometimes ukiwa mateka, ndio maana unashangaa mtu huyu mbona haombi, mbona hata kanisani hataki kwenda na shida zote, kumbe amefungwa. Mateka ni lazima mtu mwingine aje akusaidie. Kwa hiyo kama huyu ambapo Petro ameona, unaona malaika amekuja amefungua, watu wameomba. Kwa hiyo sometimes it's very important ukiona mtu amefungwa, jamani wapendwa, ni kuombeana, ni kuombeana tu, yaani tusijudge, tuombeane kwa jina la Yesu Kristo. And hiyo aya ya 11, anashangaa Petro, anashangaa, anajua hakika Bwana ametuma malaika wake na kumponya mikononi mwa Herode. Yes. Kwa kumalizia pia hapa, sikutaka kuisema mwanzo hii point, nadhani pia Sister Rebecca umeongelea kwamba wale watu hawakuomba, walinyamaza kimya tuseme. Na kwenye chapter kwenye mbele kwa ajili ya Petro, Yakobo of course aliuawa, lakini naona Petro alitolewa baada ya kanisa liliomba kwa bidii kwa ajili yake kwa Mungu. Hii nimetafakari kidogo, nimetafakari sana, sio kidogo. And mimi ingawaje Biblia haisemi kwamba hawakuomba, I don't believe they didn't pray. Siamini kama hawakuomba, lakini naamini labda hawakuomba kwa bidii, kwa sababu tunaona toka Matendo mwanzo huko wanaungana kwa maombi, wanasema walikutanisha wote wanaomba, hiyo toka tumeanza Matendo. Kwa hiyo mimi nimefikiria kwamba ni mawazo yangu tu, I believe maybe they didn't pray that hard. Ndio maana ilipofika zamu ya Petro wakasema, oh my God, kumbe we need to pray but hard. Of course mipango ya Mungu always sio ya binadamu, hatujui kilichotokea, yani kwamba Mungu why Mungu aliruhusu, ila maybe kama nilivyosema, inawezekana hawakuomba kwa bidii. Kuna wakati Mungu anaachilia kitu kitokee ili tuweze kuongeza viwango, na mchangiaji amechangia, nidhani ni Jane ulivyosema kwamba ulivyookoka unashangaa vinaongezeka vinaongezeka vinaongezeka. Sometimes I believe God sometimes anaachilia ili tuongeze kiwango, kwa sababu anajua tuna kazi kubwa huko mbele. Kwa mfano kama hawa kina I believe walikuwa wanaendelea kuwa na kazi kubwa huko mbeleni, kwa hiyo wasingeendelea kuomba kwa bidii, wangelegalega, labda wangepepetwa na shetani. Kwa hiyo nimeishia hapo. Mungu awabariki sana, asanteni sana sana sana. Karibu kwako moderator.
Amen, amen. Barikiwa.
Well, I heard.